Kwamba mimi ni mwanachama mkongwe wa chama hiki, nimezaliwa kwenye chama hiki, nimelelewa kwenye chama hiki na nimepata bahati lakini pia fursa na heshima ya kuwa kiongozi katika chama na serikali kwa muda sasa na katika umri mdogo sana. Lakini hilo la pili kwamba kwa nini sikujitokeza, kiukweli nimeona niwaachie wenzangu waende wakaniwakilishe. Unajua demokrasia ina pande mbili. Ina pande ya kwanza ya wewe mwenyewe kujitokeza kuchaguliwa, lakini kuna upande wa pili ya wewe kujitokeza kuwapigia kura wenzako. Kwa hivyo sio lazima kila siku ujitokeze kuomba nafasi ili uchaguliwe. Tuko wengi, chama hiki ni chama kikubwa kama nilivyosema awali na kina watu wengi, na umeona waliojitokeza ni zaidi ya 2000 na walioletwa ili tuwachague wanazidi 200. Kwa hivyo haikuwa na ulazima lazima mimi niwemo miongoni mwa wanachama wenzangu waliojitokeza.
Recently umeonekana kuwa mkosoaji wa baadhi ya maamuzi yanayokuwa yanafanywa kwenye serikali, kiasi kwamba watu wengine ndani ya chama au pia ndani ya serikali wameanza kukutazama kwa jicho la mpinzani, mtu ambaye kama anahusuda vile. Kwa nini wewe unatoka? Kuna mambo mengine wewe kama ni mbunge una platform zako za kuhoji au za kukosoa, lakini unakuja barabarani unakosoa kitu ambacho kinapelekea hata wanachama wenzako wanaona sasa huyu mtu imekuwaje mpaka sasa hivi unaambiwa. Jana tumesoma mahali kwamba wewe ni moja kati ya watu walioanzisha hiki chama kinachoitwa Umoja Party. Kwanza hebu liweke sawa hili Mr. Kigwangalla.
Kwanza nianzie huku mwisho ulikoishia. Mimi siwezi kuwa mtu wa kwenda kuanzisha vyama vya ajabu ajabu. Siko hivyo. Mimi ni mtu mwenye misimamo isiyotetereka. Kwa mtu anayenifahamu, msimamo wangu kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi, na sidhani kama itakuja kutokea nikatetereka nikahama chama hiki. Kama nilivyokueleza, nimezaliwa kwenye chama kuanzia babu zangu wa sisi wa TAA, wa sisi wa TANU, wa sisi wa CCM na mpaka kwa mama yangu mzazi kuwa mtumishi kwenye chama hiki. Kimsingi mimi nimesomeshwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi nimelelewa na mama peke yake, baba hakunilea, na mama yangu alikuwa mtumishi, analipwa mshahara wa Chama cha Mapinduzi toka miaka ya 80. Mimi nakuwa naona nguo za kijani na nyeusi nyumbani, na mimi mwenyewe nimekuwa chipkizi, nimekuwa green guard, nimekuwa kiongozi wa chama, nimekuwa kiongozi wa serikali. Kwa hivyo mimi pengine hao wanaokuambia hivyo hawanijui. Mimi ni mwana CCM kindakindaki, na kama kuna wana CCM utawatafuta kwenye hii nchi wenye uchungu na chama hiki, huwezi kuniondoa mimi. Kwa hivyo anayehisi kwamba ninapokosoa ama ninapopaza sauti eti ni kwa vile nimeyumba, huyo ni mtu wa hovyo na anapaswa apuuzwe tu, kwa sababu CCM naijua vizuri na CCM sio chama cha kusifia tu peke yake. Nilisema hata majuzi kati hapa, sisi kwenye CCM tuna utamaduni ambao umedumu kwa muda mrefu kwamba tunadumisha fikra za mwenyekiti wa chama, na huyo kwa kweli tunamlinda, tunampigania na tunamshauri tu kwenye mambo machache machache, lakini hatumkosoi, hatumshambulii mwenyekiti wa chama, na ni utamaduni ambao umedumu kwa vizazi ndani ya hiki chama. Lakini wengine wote na mifumo kama ina shida, wana CCM hawapaswi kuifumbia macho, wanapaswa kuitazama, wanapaswa kuikosoa, wanapaswa kuirekebisha. Lakini pia kama kuna mwana CCM mwenzetu ama mtumishi wa serikali yetu ambayo tunaiongoza sisi CCM atakosea ama ataenda upande, lazima tumrekebishe. Kwa hivyo sio kwamba eti kwa sababu tunamsifia mwenyekiti na wengine nao wakimbie wajifiche mgongoni kwa mwenyekiti tusiwatandike, tunawatandika. Ndio CCM ninayojua mimi. Na sio kwamba nimeanzisha mimi huu utamaduni, utamaduni umekuwepo for generations.
Mwenyekiti aliyopo sasa nadhani ana mwaka mmoja, na leo kama sio leo kesho mnakwenda kumchagua tena. Tathmini yako kwa mwaka mmoja huu ambao mwenyekiti amekiongoza chama mpaka leo iko?
Kama nilivyosema pale awali, chama kiko imara, chama kiko salama, chama kinaenda vizuri, na chama kama nilivyosema awali kiko chini ya icon mmoja tu ambaye ni mwenyekiti. Kwa hivyo ukikiona chama kinaenda vizuri, manake mwenyekiti yuko vizuri, anakiendesha vizuri, manake yeye ndio pilot wetu, anatuendesha vizuri kama captain.
Sasa alama ziko nyingi, mojawapo ni hii ya kuendesha mchakato wa uchaguzi salama. Mpaka leo tumefikia hatua hii ya uchaguzi huu mkubwa wa kitaifa ambapo tutamchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na viongozi wengine. Kwa hivyo hiyo ni alama mojawapo tu tosha. Lakini pia alama ya pili utaona tumetoka kwenye awamu ya tano tumekwenda kwenye awamu ya sita na tuko salama chini ya chama kile kile. Maana yake ni kwamba chama kiko kwenye mikono salama na kinaenda vizuri. Serikali haijayumba kwa sababu chama hakijayumba.
Mheshimiwa Kigwangala, kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kwenye ukurasa wako sana sana wa Twitter ukiwa na mijadala muda mrefu sana na Kigogo. Mtu ambaye anajiita Kigogo kwenye mitandao ya kijamii. Na umeonyesha wewe ile vita unaifahamu nyuma ya Kigogo yuko nani. Labda ni wakina nani ambao ungeweza kuambia Watanzania ambao unahisi unapigana nao wakiwa wanamtumia Kigogo? Au sababu kubwa ni ipi ambayo wanamtumia?
Kwenye mitandao tutajadili kwenye mitandao.
Lakini watu wangependa kufahamu, na Kigogo jana alisema su kakaa kimya.
Niliamua jana kumstahi. Ni uamuzi mahususi niliochukua kimkakati. Sio kwamba sina la kusema, ninalo la kusema na ninayo mengi ya kusema juu ya Kigogo, lakini niliamua kumstahi. Unajua saa nyingine unachagua vita za kupigana, lakini pia saa nyingine unachagua upigane kwa kutumia silaha ipi. Kwa hivyo kwa vita ambayo Kigogo ameitaka, sikaisha sema su, we subiri. Kuna siku tutaamka naye.
Sawa mheshimiwa, hapo hapo kuna baadhi ya matamko uliandika alafu ukayaondoa, yanatafsiriwa kama ni uoga, umeingia uoga ama kuna watu wamekutuliza. Kwenye hilo ulikuwa una lipi la kuongelea?
Boss, mimi ni chief. Asili yangu vita. Unajua machifu zamani walikuwa hawapewi uchaguzi, hawapewi uongozi kidemokrasia, eh? Walikuwa wanapigana. Mimi nina damu ya kichifu. Sina chembe ya uoga hata kidogo kwenye damu yangu. Sina. Kwa sababu ni chief. Umeelewa? Wakati mwafaka ukifika nitapigana. Yaani kama kuna mtu mmoja unamjua jasiri ama umewahi kumsikia jasiri, kamtafute nimlinganisha na mimi. Pengine huyo ni mfano tu.
Lakini wewe kwa nini umeonekana ni mtu tu wa kuendesha vita kila mara?
Kwa sababu niko tayari kivita wakati wote.
Sawa, na wanasemaga anayepigana vita achagui silaha. Tutegemee silaha gani ambazo utazitumia kuhakikisha unashinda vita yako?
Niko makini kivita, kwa unachagua silaha. Ukiwa makini kivita upigani tu ovyo ovyo. Kila vita unachagua silaha ya kutumia. Ndio maana jana nimemjibu huyu mheshimiwa hapa. Jana niliamua ku withdraw, kufanya retreat. Kwenye vita kuna mkakati wa kwenda mbele, kuna mkakati wa kurudi nyuma pia.
Sio kwamba uliona kina ni kirefu.
Kwa hivyo hapana, nimesema jana niliamua kuondoka. Labda nikwambie kwa nini niliondoka, maana mmenidadisi sana. Jana niliamua kuondoka kwenye mjadala kwa sababu mjadala wa mabehewa ambao pia niliuanzisha mimi ulikuwa umeenda mbali sana na sikuwa na lengo la kuendeleza. Kwa hivyo niliamua kutoka kwenye mitandao. Kwa hivyo sio kwamba Kigogo alikuwa anataka niendelee, lakini mimi nilishaacha kuendelea na hiyo hoja ya mabehewa, nikaamua kutulia. Niliamua kuretreat. Nilisema kwenye mkakati ya kivita unaweza ukaenda mbele ama ukarudi nyuma. Na kurudi nyuma hata siku moja isitafsiriwe kwamba umeshindwa kupambana. Hapana, kurudi nyuma ni mkakati pia. Kwa hivyo niliamua kurudi nyuma kwenye hoja ya mabehewa. Na hivyo Kigogo alikuwa ananichokonoa niendelee. Kwa hiyo nilivyogundua anataka kunirudisha kwenye mjadala, kwa sababu niliacha toka juzi, niliamua ku withdraw.
Sawa,
Kwa hivyo sio kwamba nimemuogopa.
ukiambiwa ushauri kuhusiana na huo mjadala wa mabehewa, wewe utashauri nini? Kwa sababu wako wanaodai ni mtumba, wako wanaodai hivi. Sasa wewe kwa sababu ni mwanachama na ni kitu kipo kwenye ilani ya chama, una ushauri gani kwenye hilo kwa serikali kwenye hicho kitu?
Serikali wameweka taarifa rasmi, siwezi kupingana nazo. Wameweka taarifa rasmi kwamba yale mabehewa ni mapya. Basi twende na hiyo kwamba mabehewa ni mapya. Ndio taarifa rasmi iliyotokea. Lakini pia serikali wameweka wazi kwamba kuna mabehewa pia ya mtumba na kuna vichwa vya mtumba ambavyo havijaja. Basi tunakwenda na hiyo taarifa rasmi. Lakini bado kuna hoja moja haijajibiwa. Hoja ya gharama. Hiyo haijajibiwa. Value for money. Umeona eh? Kuna hoja ya nini? Ya value for money. Wajibu hiyo kwanza.
Sawa, kwa hiyo ina maana wakijibu utakuwa na la kushauri.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Nitaona kama kuna haja ya kushauri ama hakuna haja ya kushauri.
Wewe na Dr. Bashiru sasa hivi hali yenu ipoje? Mnaongea, mnasalimiana au maana hapa katikati mlicharuana kidogo? Wewe ndo ulimcharua na Dr.
Na nani?
Ali, yes, Dr.
Kutana nao Dr. Bashiru.
Ali Bashiru leo huyu hapa.
Nothing personal. Nothing personal kabisa.
Ni mambo ya kazi. Yeye mwanasiasa, mimi mwanasiasa. Mimi mwanasiasa mkongwe ndani ya CCM, yeye mwanasiasa mpya. Kwa hivyo akivuka mipaka tunamrekebisha. Mtu yeyote, hiyo ni mtu yeyote.
Kwa hiyo ukiniambia mwanasiasa mpya ndani ya CCM, kwa tunaamini kabisa kitambulisho cha CCM anacho kadi.
Sina hakika. Lakini amewahi kuwa kiongozi wa chama, maana yake lazima asingepewa uongozi bila kuwa mwanachama wa CCM. Lakini ni mpya sana kwa sababu tuna taarifa kwamba aliwahi kuwa kwenye chama kingine. Kwa hiyo
na kadi hatujaiona.
Hatujui ameirudisha lini, ama alikuwa nayo ama hakuwa nayo, hajawahi kukanusha, hajawahi kuweka sawa. Kwa hivyo naomba nisijadili sana hilo. Tuko kwenye mkutano mkuu wa chama.
Tunashukuru sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.